Mashabiki wa Yanga wanajinasibu na kusema kwamba wana timu bora ama wana kikosi bora kuliko nyinyi, ndio maana mlikimbia hamkusogea uwanjani.
Sisi kweli kwamba tuligomea dabi na tumegomea dabi kwa sababu za msingi na tuna vigezo vya kugomea dabi. Au Yanga acha waongee na mashabiki acha waongee, ni jukumu lao. Ni kwa sababu wao dabi ya kugomea wameingiza timu uwanjani, ila pamoja nao pia wamekiuka kanuni nao pia. Sawa, kwa sababu tamko lishatolewa tayari na wao viongozi wao wakahamasisha, sawa, mashabiki wafanyaje, waende wapi? Waende uwanjani. Lakini cha kushangaza, Simba tulizuiliwa kuingia uwanjani na huyo meneja, sawa, na kamishna, lakini mashabiki wa Yanga, sawa, tayari kwamba kauli imetolewa mechi hakuna, lakini kwamba huyo meneja kafungua mageti, sawa, mashabiki waingie wapi uwanjani.
Malaika wa Simba, kwako wewe ukiangalia kabisa, kuna watu wamepoteza gharama, watu walikuwa wameandaa, yes, watu walikuwa wamelipia tiketi, kuna wengine walikuwa wamelipia nauli. So unadhani ni kwa namna gani hivi vitu vinaathiri soka letu?
Yaani kiuhalisia kwamba Malaika Simba anasema kwamba viongozi na vilabu vyote viwili Simba na Yanga wamefanya kitu kibaya. Kibaya sana kiuhalisia. Hiyo ni sipepesi macho. Hata mimi pia nilikata tiketi elfu shilingi 20,000. 20,000 yangu imeisha hivi hivi. Sawa. Mimi mtoto kimaskini, sina chochote kile, sawa. Na unga unga mwana, maisha yanaendelea. Lakini nilipigana kwa ajili ya klabu yangu, kwa ajili ya kuifanya kwamba klabu yangu iendelee kufanyaje, kuenjoy. Lakini bado wametuangusha. Kwa hiyo kiuhalisia klabu hizi mbili Simba na Yanga kwa mechi ya dabi ya tarehe 8 wametukosea.
Kuna watu wanasema kocha Fadlu Davids anachelewa kufanya sabu, inasababisha mpaka Simba inapoteza, Simba inapata sare. Kwako wewe kama mdau wa soka unazungumziaje?
Sio kila mchezo, ni mchezo mmoja tu ambao yeye alifanya hiyo mistake, na mchezo kidogo hata mimi kidogo kwamba ulinifanya kwamba nijisikie vibaya, ambaye dhidi ya Azam. Sawa, sio kila mchezo. Mchezo ule haukustahili kwamba yeye kuacha bila kufanya hesabu. Itakiwa afanye hesabu mapema ili game ishe mapema. Kwa hiyo kiuhalisia kwamba sio kila mchezo. Maana tunaangalia kwamba je, michezo mingapi afanya hiyo hadithi. Lakini mchezo muhimu kama ule alipaswa kufanya hesabu ili kwamba mchezo uende tukaumalize vizuri.
Wadau na baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kiwango cha Shomari Kapombe na Hussein Shabalala wanasema kwamba kimeshuka kwa namna fulani, ama wamekaa sana uwanjani kwa muda mrefu, hivyo wanahitaji kupewa muda wa mapumziko ama waanzie benchi kidogo ili waachie wengine wacheze. Kwako wewe?
Hao mashabiki wanasema mashabiki wa Yanga hao. Hao watakuwa ni wa Yanga. Na mashabiki wa Yanga kidogo hawako vizuri kwa sababu wanaogopa. Simwambie kisaikolojia mashabiki wa Yanga wako vizuri. Kwa hiyo wanamuogopa Kapombe, wanamuogopa Shabalala. Wanajua hao vijana ni mamwamba. Sawa, wanacheza mpira kama wanakufa kesho.
Kwa hiyo kati ya Simba na Yanga nani aliyomkimbia mwenzake?
Wote wamekimbiana.
Wamekimbiana?
Yes.
Yanga alileta timu,
Alileta timu, lakini kwamba chanzo ilikuwa ni nini?
alipeleka timu uwanjani siku ya mechi.
Kiburi chake, amekiuka kanuni yake, si ndio hivyo? Je, TFF itoe kauli gani? TFF alisema mechi hakuna. Yeye kapeleka timu uwanjani. Huo si ni uhuni huo?
Wanasema walijikuwa wamejiandaa,
Kujiandaa maana yake nini? Mechi imeahirishwa tayari na viongozi wakuu wa nchi.
walikuwa tayari na mechi, walikuwa tayari kucheza mechi.
Yeah? Narudia kusema viongozi walishajiandaa na tayari viongozi wametoa tamko lao kwamba mechi hakuna. Wewe unapeleka timu uwanjani, maana yake ni uhuni.
Basi bwana, sisi hatuna mengi ya ziada.
Sawa.
Kila la heri mzee wangu.
Haina shida bwana.
Haya sasa.
Haya. Poa poa sana.
Kwanza hongera kwa ushindi mnono.
Na hongera kwa ushindi, lakini sio ushindi mnono. Ushindi mnono kwa timu ambayo tumecheza nayo sio ushindi mnono. Ila sema ni hongera kwa ushindi, tumechukua point 3, tumevuka hatua kutoka hapo na hatua nyingine.
Magoli 4 ni mengi ama ni ya kawaida sana kwako?
Magoli hayo ambayo tumefunga ni magoli machache sana. Itakiwa tuwafunge sio chini ya goli 5. Sio mwadhuri? Wafunge sio chini ya ngapi? Goli 5. Kwa sababu ni timu hii ni timu ndogo sana. Sawa. TMA nikiangalia kwamba hata maisha yao na afya zao ni dhaifu. Mnyama Simba siku sababu ni miongoni mwa timu ambayo ni bora sana. Sasa tunafunga goli hizo chache sana. Nilitamani Simba tuonyeshe umwamba wetu, tuwapige takribani ya goli 5 na kuendelea.
Simba ameshinda leo, inarejesha matumaini na furaha kwa mashabiki wa Simba. Nini hasa ambacho unajivunia kupitia mchezo wa leo?
Kwa sababu ni Simba, ni bado ni Simba ni timu bora. Ni Simba ni timu ambayo inayowakilisha nchi hii. Sawa? Niwaambie tu kwamba bado safari yetu ni mzuri kwa sababu tunachukua kombe la hili la CRDB. Hili ni kombe letu hili. Sawa? Lakini pia bado tuna safari kuchukua kombe la nje. Sawa? Kwa hiyo Simba sioni karibu, Simba naona mbali mno.
Kwa hiyo kwa hatua hii ya ushindi huu ambao tumeupata, basi hatuna budi kushukuru kwa hata kidogo ambacho tumekipata. Hichi ni kidogo. Sawa? Hichi ni kidogo tulichopata. Na wahenga walisema kwamba usiposhukuru kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru.
Simba amekosa kombe hili kwa muda mrefu. Nini kinachokupa kiburi cha kujivunia na kusema kwamba hili ni kombe lenu?
Kwa sababu Fadlu anajua kwamba alipofika tu pale Msimbazi aliambiwa miongoni mwa makombe ambayo hatujachukua muda mrefu ni hili hapa hili. Kwa hiyo kaambiwa kwamba tufanye ufanyavyo, kila timu utakayokutana nayo hakuna utoto. Na ndio maana unaona kwamba kikosi ambacho alipangia watoto hao. Na mimi niliamini hao watoto watapigwa sio chini ya goli 5. Si mwadhuri eh? Lakini imetokea bahati mbaya hizo walizopigwa ni halali yao.
Kwa upande wa Simba pia wamejiandaa vizuri, lakini pia watani nao wamejiandaa vizuri.
Mwandishi, ngoja kwanza cha kumalizia. Malaika, ngoja, mganga wa Yanga anasema, ngoja kwanza, sawa, muda bado.
Subiri. Ngoja, muda bado.
Mganga wa Yanga anasema hivi, nikiwa kama Sheikh Sharif na mganga mkuu, ni lazima Simba achukue nini? Huu bingwa wa ile kombe.
Ndio. Sawa.
Nikiwa kama nani?
Sharif wa Yanga.
Sheikh Sharif na mganga mkuu, lazima Simba achukue nini?
Hiyo kombe.
Nimemaliza.
Mganga mkuu wa Yanga amethibitisha. Kwa hiyo inawapa nguvu na energy wana Simba kujivunia na kutumaini ama kutegemea ubingwa wa kombe hili.
Ana bahati nzuri na pia ni mganga wa Yanga, ni ana asili kama yangu kwamba huwa tukisema tumesema, haijawahi kurudi nyuma. Na ndio maana tunasema kwamba mchezo huu ni mchezo ambao sisi ndio tunautaka. Hata hiyo tarehe 8 sisi ndio tuliiona. Tukasema hapa kuna shida. Si mwadhuri eh? Kwa hiyo sisi tukiona tumeona. Kwa hiyo lazima safari hii Simba Sports Club tuchukue kombe la CRDB Bank, tulichukua tulitia mfukoni, na baada hapo kombe la mamwamba lile ambaye ni shirikisho tuingize mjini.
Mtani anaongoza ligi, Yanga Sports Club anaongoza ligi. Na jana wamemfuata Simba Bunju kwenye Mo Arena Complex ili wamalizane kwenye issue ya dabi. Wana hasira na wanataka sana hiyo mechi. Kwako wewe unazungumziaje kuhusiana na kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo?
Wale hawana hasira, ila sema wale ni wahuni. Wangekuwa na hasira ina maana wangewaruhusu mnyama Simba Sports Club aingie uwanjani afanye mazoezi. Ni wajibu wake na utaratibu wa kisheria. Sawa. Yeye ndio aliyosimama kidete na kuweka mabaunsa yake ili kwamba kuwazuia mnyama Simba Sports Club asingefanya mazoezi. Ina maana kwamba yeye sio alimtaka mnyama, bali alitaka mechi ifanyaje isichezwe. Sasa yale kwenda kule Mo Arena kule ni anafanya mchezo tu wa kitoto na pia kujikosha kosha kama yeye ni bora, kumbe yeye ndi miongoni watu wa hovyo.
Mashabiki wa Yanga wanasema Simba ilikosa wachezaji wenye kiwango kama Che Fondoh Malone na Pinipini Kamala kwenye goli kuelekea dabi ya Kariakoo, ndio maana waliahirisha ama walileta zile janja janja za kutokutaka kupeleka mechi uwanjani.
Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Uulize swali, wewe mwandishi wa habari. Mechi ngapi amecheza, amedaka Hali Salim? Mechi zile tafu zile kubwa zile, alifunga mechi gani? Kwa hiyo ina maana kwamba Hali Salim anajua vizuri sana kucheza na mchezo hizi dabi. Kwa hiyo ina maana sio solution. Haya ni maneno tu, maneno kama maneno mengine watu wengine wanaongea, ila tu kwamba wale mchezo ni mchezo ambayo nikupe taarifa moja tu kwamba Yanga alijua anakufa. Kwa hiyo uchawi wake Yanga ulizidiwa. Na ndio maana akasema hapana, muwazuie hawa. Sawa, wasifanyaje? Wasiingie. Wakiingia tu kwamba sisi tumekufa. Yanga alikuwa anakufa 3-0.
Alikufa 3-0
Mechi alikuwa anakufa 3-0. Hizi za leo hizi ni bahati mbaya hawa watoto. Hii ilitakiwa impate nani?
Yanga.
Yanga. Afe 3-0. Na huo mchezo ambao tumeucheza nje na tukaucheza nje. Sasa wao baada ya kujua kwamba hapana.